بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الأحباب في الله، Mujitu subhanahu wa ta'ala hadile kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila muntu takuo nawe ni tajiri maskini, nawe ni muntu mzima mana, nawe ni muntu maridhi na muntu na afya, wote duniani kila chiku ilu yanti itakuwa chimalize nasi wote vitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun, weni maiti nawo awa wanakwenda siku zao totakingira karka kabri. Isa ayuha alahbabu fillah, shibtie Mujitu subhanahu wa ta'ala, kabri ni numba ya minza, kabri ni numba ya dhiki, kabri ni numba ya peke, mutu kalta peke. Chibtie Mujitu subhanahu wa ta'ala shidadhara kufanya amali zitu sura apa shitakistereha katika kabri si na chiwasi chenzere changamize dunia yitu apa ka dhulmu ka riba ka haramu ka wanafaki ka kuonera wantu kila chintu. Wallahi nakulindo apa wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Mujitu adetiani munti wani ntakuruduwaka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Thumma wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Chibtie Mujitu subhanahu wa ta'ala da Mujitu subhanahu wa ta'ala apa hadire baada ya kila moi waye takufa hadire faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Muntu takukulona mulo takingilo karka janna oyo haqiqa liwanile. Wama alhayatu dunya illa mata'u alghurur, ni bashari ni wistereho wa wakati mahdud takumaliza mara miaka 50 ukomi, miaka 30 ukomi, miaka 20 ukomi, 15 mara mana zazilayana na kufa, umu 5 na kufa, umu 50 na kufa, umu 70 na kufa. Wal umru mahma tala fala budda min dukhuli alqabri. Akabilowa umri unawe muri kiasi gani unawe iko siku tutakuya kiingila hapa numba ya peke inasulo amali inasula kudadharatoa inasula tiyo mujitu qabri hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, ama itakuwa ni hadaiq za janna ama hufratun min hufari niran. Na hizo zote zishikamene na amali zitu na dadhari asishtafanyo chimtie mujitu subhanahu wa ta'ala chiye chilangale kabri katike oyo madamu mahalai lero ngale itanga iyo yaina kulemezua lero itanga izimai itakulemezua baada ya kuona si itanga ngala itanga hii izimai, itanga hii izimai, hii ndiyo mararoyo, hii ndiyo chilicho, hii ndiyo kila chitu takulemezoa ahliyo wanao akrabao asabayo wote takivuka nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam de mpaka santi zao mudawa na kuvuko takiskasa malaika watakhililo munkarun wa nakir, hizo zawe fanyizo amali sura ndizo zitakhifu hapa chimaliza ngala takuona katika kabri sio takuona ngala fuko utumboa wa madamu chimaliza lwawo ilo takulemezoa baadi yawe kulemezoa lwawo ilo chimaliza ndiyo takulemezoa itanga hii isa tena hapo ni amaliyo sura, amaliyo sura chimtieni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Uko lero kesho ntako lero shifungula simu nakasa fulani file fulani file, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, iwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaka na yako siku moja nawe itakuhadoa, mara ni kesho mara ni mtondo. Ruda kamujitu, lete toba kamujitu, sife bila toba, sife bila shahada. Wa msura kawazelewo wa menye akhlaqi sura kawenziwo sonroke kuwawe wantu kuwaona kad alhamdulillah kamaye file ipumuzishila na kurbazi takenda muloni fa kuwawe wantu wana khusifa sifa sura kuwawe na kenda mahala sura. Chimnombe Mujitu subhanahu wa ta'ala nduza zitu zote wote waku apa Mujitu na ghafirila dhambi zao na wakasiriza jannatul firdausi na sisi yitu ishkoma nashpa husnul khatima chife katoba na shahada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.